Kabla hatujakuwa na kanisa linaitwa Christian Faith Revival Ministry, unawajua Bwana. Sisi tunaweza ona kwa macho, ana tuone mtu labda hajastahili, lakini wewe uliwajua na unajua unyonge wao na uwezo wao. Baba wa majeshi, wewe unayeita na kuchagua, uwajaze na neema zako, uwajaze na nguvu zako zaidi, uwajaze Roho wako Mtakatifu. Pahali hawawezi ukawawezeshe, pahali hawajui ukawafundishe, katika jina la Yesu Kristo. Ulisema Yesu, wakati utaleta Roho Mtakatifu atatufundisha mambo ambayo hata hujatufundisha hata kwa Biblia. Uweze kuwapa Roho Mtakatifu awe anawafundisha. Naomba Bwana, ile mambo tumeambiwa kwa neno lako ikawezekane sana maishani mwao, wasiwe watu wa kuwa wanapenda pesa kuliko kiasi, wawe watu waaminifu, wawe watu ambao wana kiasi, watu wakamilifu, watu wanaangalia boma zao, watu ambao wanaakilisha ufalme wa Mungu kwa upole, kwa uaminifu, kwa kujitolea, hata katika mali zao, hata katika masaa yao, hata kujitolea kwa nguvu zao katika kazi ya Mungu. Na ili Bwana naye uwe unawabariki Jehova, ukaonyeshe uko pamoja nao hata katika familia zao, ijulikane na ionekane kwamba ni watumishi wako. Naomba Bwana ukawapake mafuta yako ya mbinguni. Inawezekana sina na mafuta ya kuwapaka, lakini uwapake mafuta ya mbinguni. Jehova mfalme wa ajabu, kawazingire popote watakapoenda, hata watakapokuwa wanawakilisha ufalme wako, watakapo wanawakilisha kanisa hili la Christian Faith Revival Ministry. Baba wa mbinguni, uwe umewazingira. Wakiingia pahali kuna uchawi, Baba uwalinde. Wakiingia pahali kuna wakora na watu waizi, uwalinde Bwana. Wakiingia pahali kuna nguvu za giza, uwe umewaweka upako wako, umewainua kiwango Baba zaidi ya adui zao, katika jina la Yesu Kristo. Na wateua sasa kadri ya mapenzi yako, wawe mabalozi wa ufalme wa Mungu, wajaze na neno lako, wajaze na hekima, wajaze na kuelewa maarifa Bwana wa neno lako. Watakapoenda Jehova pahali popote, waakilishe ufalme wako kwa kuongea neno lako na kuwaongoza watu, sio tu wa kanisa hili, watu wote, hata familia, hata wa kijiji, watu wa aina yote hawa na watangaza ni viongozi pahali popote duniani katika jina la Yesu Kristo. Walipoteuliwa wale saba katika kitabu cha Mitume 6, Bwana wa majeshi mmoja alikuwa Filipo, alikuwa Bwana wa majeshi tu ameteuliwa kufanya kazi tu katika nyumba ya Mungu, lakini ulimfanya mwinjilisti na akaenda akahubiria watu wengine mbali. Hata hawa Bwana sio kutumika tu kwa meza, bali watumike kwa kazi yako yote, kuhubiri, kufundisha, hata kuweza kuwaleta wengi katika ufalme wako, wakawafundishe watu njia zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Na ndio sasa.